Karibu katika simulizi ya Pingu Zimelegea. Mwandishi wa simulizi hii ni Mujibu Abdullah Mbanga na msimulizi wako ni mimi Shadi Saidi Ng'amilo. Sehemu ya kwanza. Majira ya saa 7 na dakika 42 mchana kwa saa za Ulaya ya Kati. Mbali na uso wa ardhi, urefu wa futi 23,000 kutoka usawa wa bahari kaskazini mwa anga la Ufaransa. Mbingu ilipambwa na mawingu yaliyotawanyika. Kwenye mianya iliyoachwa na mtawanyiko huo ndipo mwanga wa jua ulipojitafutia njia yake ya kuimulika dunia. Ndani ya chumba cha marubani katika ndege ya gharama aina ya Boeing 787 Dreamliner itambulikayo kama Kilimanjaro 1, alikuwepo rubani Beno Matipwili, mbobezi aliyedumu angani kwa miongo mitatu, akitambulika kama kinara katika kazi na mtu makini awapo kwenye majukumu yake. Alikuwa akijiandaa kufanya mawasiliano ya mwisho kabla ya kutua. Pembeni yake alikuwepo msaidizi wake Sada Fundikira, ambaye alikuwa akihakikisha kuwa viwango vya rada za uongozaji vipo sawa pasi na dosari yoyote. Ndege hiyo ambayo ubavuni mwake kulikuwa na chapa ya kichwa cha twiga kama ishara ya umiliki na mahali inapotokea, ilikuwa imembeba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ameambatana na wasaidizi wake kadhaa kutoka serikalini ambao kwa pamoja waliichora ishara ya ujumbe wa kidiplomasia kuelekea Ufaransa. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Charles de Gaulle, sauti makini kutoka katika mnara wa kuongozea ndege ilisikika. Kilimanjaro 1, hapa ni mnara wa kuongozea ndege kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Charles de Gaulle, Paris. Tumewapata kwenye rada zetu na mmeidhinishwa kuingia katika anga la Ufaransa. Tunawakaribisha tukiwa na furaha tele na mioyo mikunjufu. Tafadhali fuata uelekeo wa njia ya Lima 9, shuka hadi kiwango cha ndege cha FL 150. Tarajia maelekezo ya ziada muda mchache ujao. Rubani Beno Matipwili kwa sauti yenye utulivu na ithibati ya kitaaluma alijibu. Mnara wa Charles de Gaulle, Kilimanjaro 1, tumepokea maelekezo na kuyaelewa vyema. Tunaelekea Lima 9, tunashuka hadi FL 150 kama mlivyotuelekeza. Mheshimiwa Rais yupo buheri, mwenye afya thabiti na yu tayari kupokelewa. Tunashukuru kwa uratibu wenu uliotukuka. Ni furaha kuwakaribisha katika ardhi yetu. Ufaransa inathamini ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Runway 26R imehifadhiwa kwa ajili yenu pekee. Baada ya kujithibitishia usahihi wa taarifa kadhaa kutoka kwenye kompyuta, rubani msaidizi Sada Fundikira alisikika. Tumewapata vyema, tunatarajia kuanza kushuka ndani ya dakika 9. Hali ya hewa ipo sawa, tu katika hali nzuri. Kutoka Tanzania ni rais pekee ambaye alikuwa anatambua dhumuni haswa la safari hiyo. Waambata wote wa msafara huo walikuwa na lengo moja kichwani mwao, ya kuwa hiyo ilikuwa ni ziara ya kidiplomasia yenye kudumisha ushirikiano wa nchi mbili katika kila nyanja. Lakini kwenye kichwa cha rais ilikuwa ni tofauti. Tanzania ilikuwa kwenye mkakati wa muda mrefu wa kilimo cha kisasa ambacho kingetegemea teknolojia ya satellite. Ulikuwa ni mpango kabambe na wenye malengo makubwa ambao ungesaidia kilimo katika maeneo ya mijini pamoja na vijijini, kuilinda ardhi kiotomatiki dhidi ya majanga mbalimbali ya kiasili na kuratibu mwenendo mzima wa hali ya hewa na mazingira kwa ajili ya kilimo bora na chenye manufaa. Hakukuwa na nchi katika bara la Afrika ambayo ilikuwa inatumia mfumo huo wa kisasa ambao ulitarajiwa kutumika katika ardhi ya Tanzania. Mfumo huo wa kisasa ulivumbuliwa na kutumika kwa mara ya kwanza katika nchi ya Ufaransa. Ila hiyo haikuwa sababu iliyomfanya rais wa Tanzania kutembelea Ufaransa. Safari hii ilikusudiwa mahususi kwa mbunifu wa teknolojia hiyo. Wenyewe wa Faransa walimtambua kama Jean Michel Mamuel, mzaliwa wa kijiji cha Fukayosi wilayani Bagamoyo, pembezoni kabisa mwa pwani ya Tanzania, na jina lake halisi la Kibantu ni Jala Mwamwela. Serikali ya Tanzania ilipomaizi ya kuwa nchi ya Ufaransa inafaidika vilivyo na mwanasayansi mwenye asili ya Tanzania ambaye mchango wake ni mkubwa kwenye nyanja ya teknolojia ya nchi hiyo. Harakati zilianza kwa ajili ya kumrudisha mtoto nyumbani. Majaribio kadhaa yalifanyika. Jumbe za maandishi na zile za sauti zilipishana kwenye simu ya Jala. Wakachaguliwa viongozi wenye nyadhifa kubwa na heshima isiyopimika. Wakasafiri hadi Paris, mahali anapoishi mwanasayansi huyo, lengo likiwa ni kumpa habari njema za kurejea kwenye nchi iliyobeba kumbukumbu za babu zake. Walitumika wasanii maarufu wa muziki pendwa wa Bongo Flava, wakatumiwa wachekeshaji wenye kujulikana kila pembe, wimbo ukiwa ni mmoja tu, mtoto arudi nyumbani. Lakini hakuna hata mmoja aliyerudi na jibu lenye matumaini wala maelezo yanayoeleweka. Kila mmoja alimshutumu Jala kuwa ni mtu mwenye kiburi na dharau iliyopindukia. Wengine walimueleza kama mtu aliyepasahau kwao na aliyejengwa kwa haiba ya kiburi na misimamo ya kifedhuli. Hawakumuweka katika orodha ya wazalendo, bali walimnadi kama mkimbizi asiyejua nini maana ya kuwa na mapenzi kwa nchi yake. Ndipo Mheshimiwa Rais alipokata shauri na kupanga safari ya kuelekea Ufaransa. Safari ambayo kwa watazamaji ilitafsirika kama safari ya kidiplomasia, lakini undani wake ilikuwa ni azma ya Mheshimiwa Rais kukutana ana kwa ana na Jala ili aweze kuona uthubutu wake wa kulikataa ombi kutoka kwenye kinywa cha rais mbele ya macho yake. Angeutoa wapi huo uthubutu wa kulitimbia kisogo shauri la Mheshimiwa Rais ambaye ameghairisha mambo yake kadhaa ya kinchi kwa ajili ya kuzungumza naye? Sawa, alikuwa ni raia wa Ufaransa, lakini ana moyo wa kindengereko, atawezaje kukataa? Maswali mengi ya kujifariji na kujipa matumaini yalikuwa yanazunguka kichwani mwa Mheshimiwa Rais, wakati ambao Kilimanjaro 1 ilikuwa inagusa ardhi ya Ufaransa kunako mashariki mwa lango la Lima 9 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Charles de Gaulle. Utuo wa kalamu ya mwandishi katika sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya Pingu Zimelegea. Usisahau kujipatia kitabu cha Usiku wa Tafrija kilichoandikwa na Mujibu Abdullah Mbanga kwa shilingi 15,000 tu. Asante.